Iliyopita nilikuja hapa kwa ajili ya huyu mtoto, nilikuwa na shida, nilipigiwa simu na baba mkwe wangu Mzee Kilumbi, yupo mahali hapa, naomba aje. Mtoto nimehangaika naye sana, naweka kiufupi kwa sababu ya muda, nimeambiwa. Nimehangaika naye sana, kwa ajili ya kuhangaika naye sana, kwa kuwa niliona tatizo lake sio sawa, mume wangu akampigia simu baba huyu, akasema baba, tumehangaika sana na huyu mtoto, sijui tufanyaje. Na mwenzangu amesema kwa kuwa yeye ameshindwa sehemu zote na mtoto huyu amekataliwa kula kitimoto, kwa tumesitisha kula kitimoto, lakini hali ya mtoto bado inajirudia. Akasema baba sawa, naomba mlete huyu mtoto tuje tumuombe kwa klasi, yupo vizuri sana, mtoto atakuwa sawa. Kweli nikaja ile siku ya Ijumaa, tumekaa siku ya Jumapili nikafika hapa ibadani. Namshukuru Mungu, wahudumu wa mahali hapa, Mungu awabariki sana.
Amina.
Na awatie nguvu. Mungu wa mbinguni nasema awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimsemee kidogo. Haleluya. Mungu tunayemwabudu hapa jamani yupo. Huyu mtoto baba yake naye alikuwa anaumwa kifua kisichopona. Mtoto wake wa huyu hapa. Huyu naye alikuwa ni mzee wangu wa miaka fulani, baada alipita pita polini na nini, lakini Bwana amemleta tena. Haleluya. Lakini mtoto wake alikuwa anaumwa kifua kisichopona. Kwa hiyo mtoto naye akachukua kifua kile kile cha babake. Wanapima waone ugonjwa. Lakini sasa baada ya maombi ya watumishi wa Mungu, Mungu amewafungua, wamepona. Haleluya. Haleluya. Naomba jamani, shemasi wetu mkuu yuko vizuri na kamati yake ile. Naomba mumheshimu jamani. Haleluya.